Jamani, naomba tafadhali.
Haya, sawa. Haya, ketini sasa.
Naomba tukaeni tumalize hafla yetu ndugu zangu. Wazazi waja naomba tutulie ndugu zangu. Naomba tuwe na utulivu tafadhali ndugu zangu. Naomba tuwe na utulivu. MCA Bomani Ward, MCA Hindi Ward, Waziri wa Elimu wa Kaunti, mzee wangu Ahmed Lali ambao uko hapa, ndugu zangu watu wa Kizingitini, kina mama, kina baba, walimu, wanafunzi na wale ambao nimeandamana nao, hamjambo? Salamu alaikum. Ndugu zangu, naomba tutulie. Ningependa kuzungumza maneno mawili matatu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kupata fursa hii kuwa hapa leo. Vile vile ningependa kuwashukuruni nyinyi nyote ambao mmeweza kuacha shughuli zenu na kuwa nasi katika hafla hii ambayo tunaimalizia. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza naonekana mbele yenu baada ya kuchaguliwa tena kipindi hiki cha pili, na mimi nina furaha kubwa leo kwa kupata fursa hii, na ningependa kutumia fursa hii kuzungumza mawili matatu yale ambayo yatakuwa ni ya muongozo na yatakuwa ni faida kwetu na ni ukumbusho kwetu, na zaidi pengine yale ambayo nitazungumzia yatakuwa ni nasaha kwa watu wangu wa Lamu Mashariki. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, kama nilivyorudi kusema, nina furaha kubwa leo kwa mara ya kwanza tena kuwa mbele yenu kuzungumza nanyi katika masala ya kisiasa na maendeleo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuruni pakubwa kwa utulivu ambao mmekuwa nao na uvumilivu ambao mmekuwa nao, mbali ya maneno mengi na tetesi nyingi ambazo zimekuwa. Ndugu zangu, vile vile leo niko na furaha kubwa sana hapa. Niko na furaha kule kwamba kabla ya uchaguzi 2017 niliweza kumuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe kurudi tena na aniwezeshe kufanya kazi na watu ambao nitaweza kufanya kazi nao kama hivi ambavyo mnavyoshuhudia leo, ndugu zangu watu wa Kizingitini. Ndugu zangu, vile vile furaha yangu kubwa leo kwa mara ya kwanza, nafikiri sote ni Waislamu na tunajua historia ya Kiislamu. Nataka nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye niliweza kumuomba ndugu zangu kuweza, kwa sababu ya nia yangu kwa watu wa Kizingitini na watu wa Mashariki, kuweza kuwa karibu na wale watu ambao nina imani watanisaidia kuendesha harakati hizi ambao tuko nazo. Ndugu zangu, katika historia ya dini, nafikiri nyote mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuomba akasema, akamuomba Mwenyezi Mungu wakati Sayyidina Hamza alikuwa si Muislamu, lakini Mwenyezi Mungu akaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka sana kwamba Hamza ambao alikuwa ni ami yake awe ni Muislamu na asilimu, na Mwenyezi Mungu akamtakabalia na Hamza akawa Muislamu. Na mimi leo kwa fahari kubwa nataka niseme hapa Kizingitini, niliomba pakubwa ndugu yangu Abdul Hakim ambaye leo ni DG pamoja na ndugu yake Mwalimu Abudi wawe pamoja na mimi katika kuendesha Kizingitini, na leo nina furaha niko nao hapa kwa sababu ya watu wa Kizingitini.
Watu ni wengi ambao tumekuwa hatukuwa nao katika masala ya kutembea katika uongozi, lakini leo nashukuru tunaweza kukaa na viongozi ambao ni wa hapa Kizingitini. Miongoni mwao ni sabchifu wetu hapa Said Ahmadi, tuko naye hapa kwa maendeleo ambayo tumekuwa tukitamani kwa siku nyingi. Ningependa kuwanasihi wale wenye fikra potofu ya kusema kwamba siasa ni fikra nyingine. Nataka kuambia kwamba siasa ni tanga, siasa si nanga, ndugu zangu. Ndiposa leo utapata kwamba vita vikali 2017 baina ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, lakini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameweza kumtafutia Mheshimiwa Raila Odinga kazi na amekuwa anaisimamia Afrika katika masala ya maendeleo, na hilo limesababishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye walitofautiana pakubwa katika siasa, lakini siasa zilipoisha wamelenga kuiendesha nchi badala ya kuendesha ubinafsi wao kama viongozi. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, nataka nisimame hapa nizungumze nitakayozungumza kama kiongozi. Sitaki nizungumze kama wale wenye sifa ambazo hazistahiki kuwa kiongozi. Ndugu zangu, mimi ninaelewa pakubwa kwamba tumeweza kutembea na siasa na tumekuwa na changamoto nyingi katika siasa kwa wale ambao wamekuwa na fikra zao za kibinafsi. Kama nilivyosema hapo awali, ndugu zangu watu wa Kizingitini, malengo makubwa sisi si masala ya kushindana siasa, kwa sababu malengo ya katiba yetu kwamba kila baada ya miaka 5 kuchaguliwa viongozi wengine, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba jamii wameweza kufaidika na kusaidika kwa viongozi ambao wanawachagua. Na hili naamini pakubwa, ndugu zangu watu wa Kizingitini, limedhihirika pakubwa kwa wale ambao wako na macho na wale ambao wako na masikio na wale ambao wako na busara. Sitaki kuwalaumu wale ambao bado hawajaona, lakini ninaamini pakubwa nitajitahidi pengine kuleta madaktari zaidi wa macho wapate kuona vizuri. Ndugu zangu, nataka kurudi kusema ya kwamba siasa zilimalizika na hivi sasa ni wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha ya kwamba tumeweza kusaidia jamii ya Kibajuni. Na mimi sitaki nisimame hapa pengine kujifahari kwamba nimefanya hivi na hivi. Niliahidi ndugu zangu watu wa Kizingitini ya kuhakikisha ya kwamba watu wangu watakuwa na stima, na nashukuru Mwenyezi Mungu hivi sasa wako na stima. Vile vile niliahidi kwamba watu wangu watakuwa na barabara nzuri, na nashukuru hivi sasa barabara ya Garseni Mokowe inatengenezwa na barabara ya Mtangawanda ni hivi mnapoiona, na hivi karibuni tutaimalizia kwa kuwekea lami wenye kusema na wasema. Ndugu zangu, tatizo lingine lililokuwako ni masala ya maji. Kwa ushirikiano wangu mkubwa, ndugu zangu, ambao nimekuwa nikiuomba kwa siku nyingi kuanzia nichaguliwe kuwa kiongozi, kwamba nilitamani sana kuonekana kama kiongozi niko mbele yenu nikishirikiana na kaunti. Na ndiposa 2017 nilipokuja kuambia ndugu zangu, ningeomba tufanye kazi na watu fulani baada ya kuchaguliwa kama kiongozi, na nashukuru Mwenyezi Mungu akatutakabalia. Na leo hii na fahari kubwa ndugu zangu, nasema tunafanya kazi karibu sana na county government ya Lamu ikiongozwa na Mheshimiwa Gavana na mjomba wangu, ndugu yangu, rafiki yangu Abdul Hakim Aboud. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, sitaki kusema ni jambo la kushangaza, lakini nataka niseme kwamba mimi binafsi hushangazwa pakubwa, na ningependa kutumia fursa hii kuyazungumza, na sitaki niyazungumze watu wanaelewa vibaya, kwa sababu mara kwa mara nimekuwa nikisema Watafute elimu ya siasa na uongozi hapa hivi sasa. Ndugu zangu, watu wa Kizingitini, linalonishangaza ni kwamba miongoni mwa mambo mliokuwa mkiniambia kama watu wa Kizingitini kwamba mimi si mwana wenu, ingawaje kwa fahari kubwa mimi ni wenu, lakini kwa wale waliokikataa kizazi, kizazi kiko pale pale, hakiondoki. Babu yangu ni marehemu Sharifu Ade na nyumba yake ndio hii. Mwisho nilipoanza kujenga kijumba nikaambiwa kijumba kile cha kuku wala si nyumba, lakini nashukuru kwamba kijumba kile kile cha kuku pia ni alama yangu kwamba iko hapa Kizingitini. Lengine ndugu zangu, watu wa Kizingitini, mlikuwa mna hamu makubwa nyinyi mupate kijana wenu ili awawakilishe katika masuala ya maendeleo, na leo sioni sababu ni ipi ikiwa mimi si wenu, lakini Abdulhakimu Mbwenyu si wenu. Ikiwa kweli lile la rohoni lilikuwa ni masala wenu ama sio wenu, nataka niwaulize ndugu zangu wa Kizingitini, na nataka niwaambie, sisi tukiwa kama wanasiasa tukipata majukwaa kama haya, hakuna budi tuzungumze ukweli, kwa sababu bila ya kutembea na ukweli haupatikani usawa. Ingawaje shida ya jamii yetu ya Kibajuni ni kwamba kila unapowaambia ukweli wao hudhania kwamba edha huwatukana ama edha umewakejeli. Lakini ndugu zangu, Waswahili wasema mficha uchi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia watu wa Kizingitini, wakati ni sasa, na kama si sasa, sioni sababu hata moja. Ikiwa mimi nawakilisha nyinyi national government kwa serikali ya kitaifa, huku tunaye Abdul Hakim ambaye ndiye deputy governor tunayemtambua kama viongozi, tunayefanya kazi naye pamoja katika masuala ya maendeleo, tunaoshauriana naye katika masuala ya maendeleo ya Lamu County. Ni lipi linalotufanya sisi tuwe na fikra potofu kinyume cha kutaka maendeleo hapa Kizingitini na kwingineko? Ndugu zangu, hakuna lengine litakalopatikana, ndugu zangu watu wa Kizingitini, ikiwa hatukusafisha roho zetu na kusema ya kwamba siasa ni mchezo kama michezo mingine. Unapocheza mpira, timu mbili zikishindana, moja hushindwa na nyingine hushinda, na baada ya kushindana, wale waliocheza hawawi ni maadui, ndugu zangu. Na hii ndiyo mfano katika ulimwengu mzima. Tusichukue siasa tukaweka mahali pengine. Utake usitake, siasa ni mchezo, ndugu zangu. Nimewapatia mifano ya Raila na Uhuru Kenyatta, nimepatia mifano ya viongozi wengi katika nchi hii. Kwa nini sisi tubaki nyuma kama watu wa Kizingitini ama jamii ya Kibajuni? Tuone kwamba siasa ni chuki, tuone kwamba siasa ni uadui na kadhalika. Ndugu zangu, nasaha zangu kwenu, ili wa vijana hawa ambao tumejumuika nao leo hapa wasije kutulaumu vizazi vijavyo. Na waomba ndugu zangu, na waomba na kuwanyenyekea, tujeni pamoja kwa sababu ya nafasi hii tulioipata kama Wabajuni, kama watu wa Kizingitini. Leo hapa hatunaye gavana kwa sababu ya udhuru, lakini tunaye deputy gavana anayetambulikana na kaunti nzima, ambaye ni kijana wetu, ametoka hapa Kizingitini, ni rafiki yetu na kila kitu. Kwa hivyo sioni sababu ya wewe mwingine kukaa kando eti kwa sababu wasubiri miaka 4. Miaka 4 ndugu yangu ama dadangu, unaweza ukazaa, ukaoa, ukatia mimba, mwana akaingia mpaka nasari. Ni muda mrefu ndugu yangu, waweza ukaoa, ukatia mimba na mwana akaingia nasari, wewe usubiri miaka 4 imalizike. Kwa sababu gani? Kwa lipi ndugu yangu? Na ikiwa hutaki kuwa karibu kufanya kazi na sisi, basi kwa mbali utulete salamu, litakalo tutakufanyia. Sijui mnisikiza ndugu zangu. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia watu wa Kizingitini baada ya kuwapa nasaha ni kwamba sisi ni Waislamu na tunalotafuta sisi ni umoja, tunalotafuta sisi ni maendeleo. Tukiwa kwenye Tutahakikisha ya kwamba tumeweza kuyakamilisha tukishirikiana na Mheshimiwa Deputy Governor na tukishirikiana na Mheshimiwa Governor na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ndugu zangu, hatuna muda wa siasa na wala hatuna muda wa malumbano, lakini tuna muda wa kuwanasihi ndugu zetu, kwa sababu ni majukumu yetu tumeyachukua kama viongozi. Wao na watupake matope na watutukane, lakini hakuna aliyepakwa matope na kutukanwa na kudhiliwa kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndiposa leo utaiona kwamba Waislamu ulimwengu mzima wanafurahia dini ya Kiislamu kwa sababu ya mtume wetu. Na mimi nataka kuhakikisheni ya kwamba jamii ya Kibajuni itasherehekea na kufurahia vizazi vijavyo kwa sababu ya mimi na Mheshimiwa Abdul Hakim Aboud kuwa viongozi katika sehemu hii ya Lamu Mashariki. Ndugu zangu, kwa kumalizia, hapa Kizingitini kuna chifu mmoja na sabchifu mmoja. Nimepeleka maombi, niombeni Mungu hapa Kizingitini kuwe na masabchifu mawili, na hivi karibuni inshallah mawasiliano haya yatafanywa kwenu, tuone ni namna gani tutaweza kusaidiana na population ambayo iko hapa kwa kuongezea sabchifu moja hapa Kizingitini. Ndugu zangu, kwa kumalizia, nataka niwashukuruni pakubwa na kuwahakikishieni ya kwamba tumerudi viwanjani. Wale waliokuwa na fikra potofu tunawaomba watupe muda. Baada ya miaka 4 tutakwenda kuwatafuta sisi, waje hapa tuzungumze yetu, wazungumze yao, kisha turudini tena pale walipokuwa wakidhani ya kwamba hawakutengwa bali walifanyiwa madhambi. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.
Ah, umesikia nini?